Raila Amolo Odinga aka Baba. Na we mzee utakumbukwa kwa historia ya Kenya. Unajuanga kuzungusha mambo ya siasa, unajuanga kurotate kwa siasa, alafu unajuanga ile tone unaongea inaonyesha seriousness. Ingine unajua mimi Raila Odinga ile ya jokes. Raila ulipigana ndio na Wakenya wengine, katiba ya Kenya ikapatikana ama ikazalishwa, tukakuwa na serikali za majimbo ama county governments. Tulitoka kwa provinces ambapo zilikuwa karibu 7 8 around there, tukatoka huko mkapigania katiba ikazaliwa katiba ambayo ilikuwa na 47 counties, serikali za majimbo 47. Raila, umekaa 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 tena umekaa chini, umeangalia vizuri, hii katiba inafaa kuangaliwa tena. Umeanza kulalamika 47 counties ni nyingi kwa nchi ndogo kama Kenya. So baba, ukija sasa na hizi 47 counties, haukuwa unaona Kenya ni nchi ndogo bado yenye haikuwa ifae kuwa na 47 counties? So sasa hivi tena tuanze kuharibu pesa kuingia referendum, ndio katiba tena to review our constitution tena to reduce 47 counties to maybe as per your opinion. Hapo chini angalia, kila mtu angalia hapo chini kwa hiyo article. Kulingana na Raila, we reduce 47 counties maybe again to around 15, whereby we'll have regional governments. Baba, najua kuna miaka ingine nayo mzee tukifika sasa, unajua 47 counties ime reach out to different peoples in devolved units across the country. Ikireduciwa ni kumaanisha, aja nitumie niweke kama as a layman language, ni kama tuseme Kisii ishikanishwe na Kisumu, ishikane no, Kisii ishikane na Homa Bay na Nyamira na Kuria zikuje pamoja. Sasa hiyo ikae ni regional government. You see, there is something we must agree, Raila, very important. Are we growing ama tena tuna grow tunafika hapo tena tunaanza kurudi nyuma? That's where my concern is. Sasa unaona hapo chini, kila mtu asome hiyo article iko hapo chini venye Raila anasema 47 counties we reduce them to introduce another regional governments. Enyewe Kenya tukikuwa na viongozi, lacha tukubali Raila na timu yake wanaweza advise vijana tuunde serikali ingine inakuja hapa mbele wakiwa wa advisors. Hii miaka mzee amefika, hatufai tena kurudi kwenda nyuma, tafadhali. Badala tusukume hii, we implement this constitution to the ladder completely, tunaanza tena kutoanisha. Unfair. Baba, ebu rethink again. Rethink. We don't have to go to the referendum to reduce this is whatever you are talking about. Can you ensure efficiency and fight corruption? Pesa ifike mashinani. Simple as that.